Na huku ndiko kuwasili kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa akiwasili Rome nchini Italia, ambapo nchini huko Italia anakwenda kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa Jukwaa la Kimataifa la Chakula Duniani lililopangwa kufanyika makao makuu ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO kuanzia Oktoba 16 hadi Oktoba 20 mwaka 2023, ambapo mkutano huo umeanza rasmi hapo jana. Mkutano huo wa wakuu wa nchi na serikali unaambatana na maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani pamoja na maadhimisho ya miaka 78 tangu kuanzishwa kwa Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO. Jukwaa hilo limetarajia kuwakutanisha wadau wa kilimo wakiwemo vijana, wakulima, wazalishaji wadogo, watunga sera, wawekezaji katika kilimo na wanasayansi duniani, wote wakiwa na lengo la kuhakikisha kunakuwa na uhakika wa chakula ili kufikia mustakabali bora wa chakula kwa wote na bila kumwacha mtu yeyote nyuma.
Sisi Tanzania tumeieleza FAO kwamba serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zinao mpango wa kilimo unaolenga Tanzania kuwa ni eneo litakalokuwa linaweza kusambaza chakula, kutosheza chakula ndani kwanza ya nchi, lakini pia kutoa nje ya nchi kufikia 2030. Tumeamua kuungana na FAO hapa na tumezungumza na mkurugenzi mkuu, ameahidi kutuunga mkono kwenye jitihada zetu kuhakikisha kwamba kilimo kinapata msimamo unaotarajiwa na taifa letu.
Pia jukwaa hilo limeweka msisitizo kwa nchi husika katika kuchukua hatua za ndani ambazo zinajikita kwenye uvumbuzi, ushirikiano, sayansi, ushirikishwaji wa vijana, wazawa, wanawake na watu walio katika mazingira magumu. Katika jukwaa hilo la siku 4, wakuu wa nchi na serikali kutoka nchi shiriki takriban 31 wamepata fursa ya kushiriki katika mpango wa Hand in Hand Initiative, ambapo watawasilisha mipango ya uwekezaji iliyopewa kipaumbele nchini mwao na kuonyesha fursa kwenye maeneo ambayo mpango huo wa Shirika la Chakula na Kilimo unasaidia serikali kupunguza umasikini na njaa. Viongozi wakuu waliotarajiwa kuhudhuria ni Rais wa Italia Mheshimiwa Sergio Mattarella, Rais wa Ireland Mheshimiwa Michael Higgins, Mfalme wa Lesotho, viongozi wa ujumbe kutoka nchi wanachama na viongozi wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa FAO, IFAD na WFP.